Chris, nini?
Hiyo barua kaka nimepewa shuleni nikuletee.
Hivi Chris, wewe ni mtoto mdogo mpaka sasa hivi? Eh? Haya, mimi naambiwa sasa hivi nikununulie uniform. Hizo sio uniform ulizovaa hizo. Unashindwa kueleza walimu hali halisi hapa nyumbani tunaishi maisha gani? Haya, wanataka uniform. Hiyo hela mimi naitoa wapi sasa hivi? Mimi nahangaika hapa na matololi haya ili tupate hela ya kula angalau. Na wewe unajua hili toroli sio la kwangu. Kila siku tunaazima matololi. Tunakodi, sio kwamba tunaazima, tunakodi. Mimi nahangaika kutafuta hela ya kula sasa hivi. Nianze kuhangaika na uniform.
Lakini kaka,
Hivi Chris unawaza nini lakini wewe? Utakuwa lini mdogo wangu?
mimi sijajua hapo nimekosea wapi. Walimu tu wenyewe wamenipa barua nikuletee.
Au hiyo suruali ulibadilisha huko chini?
Hapana kaka, ndo ile ile, sijafanya chochote wala kile.
Ndio nilivyoishona mimi ilikuwa nyembamba chini hivi. Unajua Chris, tafadhali.
Ndo hivi hivi kaka.
Nahangaika kwa ajili yako wewe. Wewe mwenyewe unajua sisi hatuna wazazi. Mimi nahangaika kila siku hapa. Kazi zetu zenyewe za kuchota maji kama unavyojua sasa hivi ni tatizo. Nani anayenunua maji sasa hivi? Tunahangaika kupeleka maji mbali huko. Wewe unashindwa kukaa na kuwaeleza walimu kwamba tuna hali gani nyumbani wakuelewe. Toroli lenyewe, hayo matoroli yenyewe tunaazima. Mimi nahangaika angalau nije kumiliki toroli langu la kuchotea maji. Yeah. Anyway, Chris.
Lakini kaka, mimi najua sijakosea kitu chochote, wala sijapeleka kwa fundi wala nini. Walimu tu wenyewe sielewi, wenyewe tu wameniambia, wamenipa barua hiyo nikuletee. Na hii nguo mbona ndo vile vile kaka.
Wakati mwingine nakugombeza inawezekana kwa makosa ambayo sio ya kwako. Lakini wewe mwenyewe unafahamu kakako anahangaika ili hapa nyumbani tunachohangaika ni hela ya kula tu, hakuna kingine tunachohangaikia. Hatusogei, kila siku tukienda hili inatokea hili. Na naomba unisamee, kuna uji hapo utakunywa. Sawa, lakini hivi viatu tafadhali naomba uvitunze.
Sawa kaka, nakuelewa.
Vipi?
Oh,
Mbona mitaa hii?
watu wazinguaji sana.
Nani kakuzingua tena?
Mama wa nyumba hiyo hapo namsubiria mimi anipe hela yangu toka juzi ya maji hiyo nyumba hiyo.
Ipi? Huyo hapo?
Eh.
Huyu madha msumbufu kichizi yani.
Kwa madumu yangu manne toka juzi mpaka leo.
Yaani akichukuaga maji anajua sijui labda sisi tunatoa. Wangekuwa wanajua tunakoyatoa hayo maji wangekuwa wanatuonea angalau hata huruma. Yeah.
Mama wengine wanataka shida tu kwa watoto wa watu. Maana watuonee huruma, sisi tunafanya kazi ngumu.
Au kimdai hela kwa nguvu, maji yenyewe ya chumvi sijui nini, mnatuletea maji machafu. Sasa si uache usinunue.
Maji ya chumvi au maji ya chafu wangekuwa wanakuja wangekuwa wananunua.
Sasa unajua ndio wateja waliobaki, wengine wote wana mabomba yao, unafanyaje sasa?
Hata kama na yeye avute la kwake ili asinunue akatusumbua.
Inabidi tu
Sasa yeye hela toka juzi madumu manne tu 2000.
ila hii biashara ya maji tunafanyaje ndugu yangu? Maana sasa hii serikali kusambaza mabomba huku imetupa wakati mgumu sana. Unajua kila maendeleo na yenyewe pia yanakuja na changamoto zake, ndo kama hizi. Sasa hivi ungekuwa hawajaleta maji huku, ingekuwa raha, tunamuuzia kila mtu, lakini sasa hivi ndo wateja waliobaki hawa wasumbufu kama nini.
Sasa biashara hii mwenzako nataka nije niiache tu kwa sababu hii imeshakuwa ngumu.
Unaacha afu unafanya nini?
Mimi na miradi yangu ambayo huwezi kuiamini.
Ya, na miradi gani wewe? Miradi gani wewe?
Aish. Wewe kalagabao. Lakini mimi
Ila Masubu kweli nilikuwa najiuliza kitu kimoja. Leo unisaidie. Wewe jamaangu, Yaani unakuta tunapiga dili wakati mwingine 5,000, tunauza maji ya shilingi 5,000, tugawane, unasema chukua yote. Sawa, najua wewe ni rafiki yangu, ni kama ndugu yangu pia, lakini da uwe inanipa shida kidogo kwamba mwenzangu, yani wewe kwamba unawezaje kuweka akiba kiasi hicho? Nikikuomba 20,000 unayo. Nikikuomba 10,000 una, yani hizi hela 10,000 20,000 kwako hazikosekani.
Kwa hiyo kumbe wewe upendi mimi nikusaidie.
Sina maana hiyo Masubo. Ila mimi nataka nijue kwa sababu unajua kwenye maisha tunafundishana, kuna vitu tunaelekezana kwamba wewe mwenzangu unafanya. Sasa mimi hapa ukiniambia 10,000 hapa sasa hivi sina. Lakini wewe ni Masubo nisaidie kiasi fulani unatoa.
Mimi nakusaidia kwa moyo kama wewe ni ndugu yangu. Sababu hapa wewe huna mtu wewe kwa kuweza kukusaidia. Na vile vile mimi mwenzako na miradi yangu.
Hapo nataka nianze kuamini sasa kwamba inawezekana kweli una miradi yako.
Unaona? Mimi hata nilivyokuwa niko town da, nilikuwa napiga miradi yangu. Na hata niliposhuka hapa kitaa kwetu nafanya mishemishe zote. Yaani mimi mwanaume sichagui kazi.
Mimi mwenyewe siwezi nikachagua kazi. Mimi ninachotaka hela, nipate hela niendeleze maisha yangu na mdogo wangu pia naye asome. Sasa ndo unipe sasa hiyo mishe gani unafanya ambayo mimi sijui, tufanye wote.
Ndio hivyo. Mimi mishemishe naifanya tu mingi tu mishemishe zangu ambazo najua mimi.
Ndo niambie sasa mishe gani? Sasa wewe mtu akunificha mimi.
Sasa labda nikutolee mfano. Sawa? Kaja mtu hapa jamani, mambo vipi fresh, mpo jamani, Jamani mimi na mzigo wangu hapa nataka mnipelekee mwana Kianga. Bwana mzigo gani bwana? Ganja.
Bangi.
Kilo hii?
Unauza bangi?
Sio nauza bangi. Nimechukulia mfano mtu anatokea kwamba
Sio umechukulia, uwezi ukachukulia kwa sababu unaongea kwenye uhalisia. Wewe usinipe mifano, niambie unafanya issue gani? Kwa nini unanipa kwa nini unakimbilia kwenye
nimekupa mimi mfano. Mtu anatokea hapa ana bangi. Bwana hii nipelekee sehemu fulani nitakupa kiasi fulani utashinda.
bangi bangi. Bora niendelee kugombana na hawa watu wa maji kuliko kuuza bangi.
Umeona sasa? Uwezi wewe unafikiria hao wenye mabiashara makubwa.
Utafungwa.
Unafikiri pesa wanazitoa wapi?
Zile watu wanakomaa. Wewe unafikia wenye magari hao walianza hivi hivi. Kuna wengine wameanza kuuza maji kama sisi. Lakini mwisho wa siku unakomaa, unakomaa, unafanya kazi, unamuomba Mungu, unamuomba Mungu, mambo yanaenda na
Hebu jaribu wewe basi kumuomba Mungu afu komaa, afu hizi shida zako ziishe, uza maji sana. Hebu komaa.
wewe sikuelewi Masubo.
Wewe umesema watu walianza kwenye maji wakakomaa mpaka wakawa na magari, wanaomba Mungu, omba Mungu. Tena komaa, ongeza juhudi afu upate hela.
Wewe bwana wewe. Wewe naona nataka unipoteze.
Mimi nakupoteza nini?
Wewe endelea kusubiri hela yako ya maji hapa, mimi nakuja. Ngoja nifike hapo sokoni kwanza.
Kwa hiyo unaniachaje?
Ila hizo bangi kama unauza ndugu yangu.
Samahani na wewe. Kutajia tu kidogo basi mimi nauza bangi, nauzaje bangi?
Basi yameisha, yameisha, yameisha.
Mbona kama unakuwa sio muelewa wewe. Maza vipi sasa? Nishakaa sana Maza mpaka napigwa.
Sikia Chris, haya mapito tu mdogo wangu. Kuna siku yataisha. Hata watu wenye mafanikio unaowaona leo hawakuzaliwa kwenye mafanikio. Kikubwa tu wewe kazana kusoma. Siku ya siku Mungu atasaidia, ukienda vizuri utapata kazi yako. Na mimi kaka yako nitakuwa nimetoka kwenye umaskini. Unasikia? Haya mapito tu. Siku moja na sisi tutakuja kuwa na nyumba yetu nzuri na gari. Kikubwa tu ni kukazana kusoma. Maisha yatakuja kuwa mazuri au utakuja kuamini. Siku unaniendesha kwenye gari, nimekaa kushoto, nimeendesha. Wewe ni kama itakuwa vizuri.
Kaka. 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 Kaka.
Ah, wewe. Njaa inauma. Ah, njaa. Nauma maskini. Chris. Kuna wewe mmoja hivi ana hela yangu ya maji pale, nafikiri akileta tutakula tu muda sio mrefu. Ya mama nimemuuzia maji juzi hapa, akasema nitaleta hela. Asipotuma mtoto basi itabidi tu niende mwenyewe. Ngoja tumsikilizie kidogo basi. Sawa Chris.
Sawa, nimekuelewa kaka.
Vumilia tu mdogo wangu, haya yana mwisho wake haya. Siku moja na sisi tutakuja kuwa na maisha mazuri.
Ili kupata taarifa.
Tusipate sana shida kama hizi.
Asa Franki vipi? Mmekaa kaa kivulini hapa. Mambo vipi?
Niambie boss.
Poa. Ah, bosi tena.
Fresh, mambo yasemaje?
Chris vipi?
Yo.
Mambo vipi?
Sawa.
Naona unabukua bukua. Bukua. Maisha yenyewe yako wapi haya?
Mwacha asome bwana kidogo.
Kweli ya kazi buti sana. Mambo vipi?
Ah, mambo yanaenda yako fresh.
Mmeshinda salama?
Tuko fresh kabisa ndugu yangu.
Ah, sasa bwana mimi nimekuja na haraka haraka na mishemishe fulani. Hebu nitoe kidogo tuongee.
Ah, sasa itakuwa sawa.
Kwa tuongee kidogo.
Haina shida.
Sasa ngoja nikae maana
Nimechoka sana.
sijisikii vizuri yani, nahisi viungo vinauma.
Au una malaria?
Nahisi inawezekana itakuwa ni malaria.
Bidi ukapime na kazi ngumu hizi za maji ese.
Niambie mteja kashapatikana huko.
Poa. Ah, mteja hajapatikana. Ila tu katika mizunguko yangu kuna hela fulani nimeingiza katika miradi yangu mwenyewe ninayejua mwenyewe. Nimepata hela, inabidi nikupe simu. Simu yako na mimi nikurudishie. Nikupe na hela ambayo itaweza
Asante sana ndugu. Shukrani sana ndugu yangu.
simu yako. Nimebahatisha tu hela, nimepiga issue zangu fulani hivi nazozijua mwenyewe.
Aisee, nashukuru sana. Hii simu sasa itabidi nikainunulie line. Yaani hapa ndo siuzi tena.
Hii hapa kama 100,000. Chukua hela basi. Frank vipi?
Masubo. Ah, mwanangu nashukuru sana.
Haina shida. Tuko pamoja.
Samahani sauti kidogo.
Nashukuru sana mwanangu. Shukrani sana sana. Yaani hata sijui nikushukuru vipi mwanangu.
Hamna kawaida.
Yaani wewe ndo rafiki yangu ambaye nafikiri shida zangu, yaani bila wewe sijui inakuwaje ndugu yangu.
Hamna, usiseme bila mimi, na Mungu naye anatusaidia kwamba tunakohangaika kwenye njia zingine tutakuja tunasaidiana.
Aisee, nashukuru sana ndugu yangu.
Haina no.
Shukrani sana, yaani sana sana sana.
Haina no.
Bwana shukrani sana.
Haina no.
Basi poa mwanangu.
Mimi acha nisepe na shughuli zangu zingine nikafanye fanye mambo.
Aisee, Mungu akubariki sana.
Haina no.
Haina noma kaka.
Poa poa.
Poa poa.
Wewe Chris, mimi naenda zangu.
Naam. Haya, karibu sana kaka.
Haya poa.
Karibu sana.
Basi poa aisee.
Haina noma jamani.
Poa poa mwanangu.
Haya.
Bado unasoma? Bwana, kuna hela hapa nilikuwa naisikilizia nikaipata. Shika hii mdogo wangu. Nenda kanunue chips, ukachukue na soda. Chukua soda mbili. Inayobaki hiyo kaa nayo itakusaidia kwenye matumizi madogo madogo shuleni.
Si. Naona kama njaa imetuka nikamia chipsi. Sio muda wa kupoteza huu.
Inabidi tufikirie biashara nyingine sasa hivi.
Wewe umewaza uanze kupiga biashara gani?
Biashara yoyote tu.
Hivi Chris yupo?
Chris yupo.
Yupo.
Chris yupo, alikuwepo hapo ndani. Chris.
Wewe Chris? Chris? Ah, njoo bwana.
Mwanangu ukipata kasimu kama haka wakiuza, kama kuna mtu anauza bei ndogo basi nifanyie.
Sasa mbona dukani yenyewe 20,000, 18,000?
Sasa naitoa wapi ni 20,000 28,000 nayo.
Sasa unataka bei ya bei haina bei.
Blaza Masubo. Shikamoo.
Baba vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Za shule.
Nzuri.
Hapo mbona kama leo hujaenda shule?
Ah, nimeenda ila leo tumerudi mapema.
Nenda kasharudi.
Ah, kaza buti mwanangu, sima tunapohangaika sisi.
Na mimi wanamwambia ajitahidi kusoma bwana, maana si unaona maisha yetu haya tunatafuta. Tunatafutia nyinyi hapa kila siku, hatusogei mbele wala nini.
Kweli kabisa.
Maana elimu ndio itakao kuja kukomboa. Si unaona kaka zako hapa tunavyosota.
Kwa kweli yakomae. Yaani komaa. Kama kulikuwa na masomo unayaletea uzembe, yani jitahidi uyaweze.
Ulikunywa uji ule?
Kaka leo mimi nimeshiba.
Au eh?
Leo mimi nimeshiba.
Umeshiba umekula wapi?
Nimekula chips leo.
Eh?
Leo nimekula chips.
Ulikuwa na hela.
Hapana, nimekutana na shemeji.
Au umekula chips kwa?
Shemeji Esther kaninunulia chips. Alafu na kuna hela hii.
Unajua Chris,
Kuna hela hii alinipa.
hii message inaingia. Hivi Chris, ndo amekupa na hiyo 10,000?
Ndio.
Umekutana naye wapi?
Pale kwa Mpemba pale.
Hivi Chris, nilikwambiaje lakini? Eh? Nilikwambiaje habari ya kila mtu tu kukusaidia? Kuna shida gani hapa nyumbani ambayo wewe hauli hapa nyumbani? Eh? Nilishakukataza habari ya kumueleza kila mtu matatizo yako.
Lakini hilo swala unalomgombeza sio halali. Yule ni shemeji yake.
Sio halali kivipi? Hata kama shemeji yake bana, kuna vitu mimi ninavyomuelekeza lazima avitii bana.
Yule kaamua, kamuona shemeji yangu huyu hapa bana, njoo ule chipsi, chukua na hela peleka kwa kakako, kuna tatizo liko wapi?
Masubo, huyu ni mdogo wangu mimi. Najua anaelekea wapi.
Na nataka nimpitishe kwenye misingi ipi ya maisha.
Ah.
Akianza kufikiria kusaidiwa na kila mtu, nafikiri tutaishije sasa?
Hapo Frank ndipo unapokuja kukosea.
Sio kukosea, nataka ajifunze kujitegemea.
Unakosea. Kwani Esther hamjui huyu?
Hizi hata kama anamjua.
Au huyu hamjui Esther?
Alafu aliyekuambia kwamba Esther ni shemeji yako nani?
Ah.
Sitaki nisikie tena huo mchezo.
Ila hapo kama umemuonea nahisi. Frank. Kwa hiyo huyu dogo asimjue kwamba Esther wewe ni shemeji yake, hajagi Esther hapa.
Bwana Masubo. Yaani sawa huwa anakuja.
Ah, Esther hajagi hapa. Kwa nini asimjue kama ni shemeji yake?
Sijawahi kumwambia kama ni shemeji yako huyu.
Kwani hata mtazamo wa picha kuwaona tu nyinyi mkoje asijue?
Bwana Masubo, sikiza, huyu bado mtoto mdogo. Usianze kumkuza sana kimawazo.
Mtoto mdogo.
Bado mtoto mdogo.
Sekondari mtoto mdogo asijue kwa sababu fahamu kwamba hii picha hapa imefanyaje.
Masubo, wewe ni rafiki yangu, lakini naomba kwenye hili usiliingilie tafadhali.
Da.
Nenda ndani huko, shika na hii hela.
Kwa nini? Vitu vingine msaada unakuja unaanza kufoka, unamgombeza mtoto. Atakuwa hana uhuru. Je, angekuwa kike afu unaambiwa kanunuliwa chipsi, ungesemaje? Haya, huyu wa kiume kanunuliwa na shemeji yake ambao wewe ndio partner wako. Tena unamgombeza. Mimi hilo bado sijalikubali. Yaani sijalikubali hilo.
Masubo, huwezi kunielewa. Huyu ni mdogo wangu mimi na najua ninakompeleka ni wapi.
Huyu ni mdogo wetu wote. Mashelo, lakini hapo hajakosea. Hana kosa hapo. Kwani Esther haji hapa kwako? Eh? Hakuna anaye asiyejua kwamba wewe Esther ni mpenzi wako. Kwa sasa mbona sikuelewi?
Ngoja bwana, wewe nakuja.
Unakujaje sasa wakati unaniacha mimi tumekaa wakati kikao kijaisha hapo?
Wewe mwenyewe si unaona toroli lina matatizo hili, nataka tutengeneze tukachote maji sasa hivi. Hilo limeshaisha hilo.
Eh bwana, naona unanizingua mara toroli mara. Oh, karibu Chris.
Asante brother Masubo. Shikamoo.
Maba vipi?
Sawa.
Fresh.
Fresh kabisa.
Umekujuaje kwangu?
Siku ile si nilikujaga hapa kaka wakati kipindi anaumwa.
Chukua basi hapo kiti.
Hapa napajua hapa.
Kweli? Mimi nishasahau kama ushawahi kuja hapa.
Hapa napajua.
Habari za kwenu?
Habari za nyumbani sio nzuri.
Mna ugomvi na kakako?
Hatuna ugomvi.
Sio nzuri kivipi?
Hali mbaya tu.
Hali mbaya labda kivipi sasa?
Brother Masubo, mimi nimekuja na kuja kuomba ushauri na naomba unisaidie hili swala. Hali ya nyumbani pale sio nzuri, yani tunakaa saa nyingine siku mbili bila kula. Kaka naye ndo hivyo hana hela. Alafu shuleni walimu wanataka uniform inunuliwe mpya. Alafu kuna lingine linaniumiza zaidi. Ikifika wakati wa mapumziko wenzangu wanaenda kula, mimi nakuwa nina njaa. Alafu kaka nikimwambia na hela ya shule hana. Kwa hiyo mimi naomba ungemshauri kaka wangu niache shule tu nimsaidie kutafuta. Manake yani hali sio nzuri nyumbani pale.
Chris, yani unapopata tabu sio kwamba ndo chanzo cha kuacha wewe shule. Utamsaidia nini kama yeye mwenyewe anafanya kazi na bado anashindwa kupata kipato kikubwa? Utamsaidia nini ili maisha yawe mazuri? Tambua shida huwa inakwisha, lakini ujinga hudumu. Ukiwa mjinga utakuwa mjinga mpaka siku ya kufa.
Lakini brother Masubo, unajua kuna kitu nafikiria kwa sababu hata uwezo wangu shuleni sio mzuri.
Sawa? Hata kama ningekuwa mimi nina shida nilale siku mbili, kesho niambie niingie darasani, bado akili haiwezi kasimama vizuri. Nawaza mambo mengi, shida zangu, jinsi nilivyo, walimu wanasemaje, kaka ana uwezo gani, lazima ushuke. Na vile vile kakako bado sio muelewa. Yeye amebezi moja kwa moja kwenye kuuza maji, hataki kuja kwenye Biashara zingine. Mimi na biashara zangu mimi ninazozijua mimi. Na ndio maana mimi sihangaiki. Nimejaribu siku moja kumuelekeza tubadilishe system ya mwelekeo wa maisha, tuachane na kuuza maji. Lakini yeye anang'ang'ana. Mimi namsaidia. Ndio maana mimi nimemwacha hivyo hivyo mtu uze maji, lakini mimi nina biashara zangu zingine. Ndio maana akiwa na shida 10,000, 20,000 ninayo mfukoni mimi nampa, sio ni ajabu na siwezi kumkopesha. Swala la kusema wewe uache shule, mimi ni rafiki wa kakako lakini bado sijakukubalia. Kwa nini uache shule? Kwa ajili ya shida? Wewe ni mwanaume. Mwanaume ni kuhangaika ili kesho uwe na uelewa kwamba nilitokea wapi na ninakwenda wapi. Usiache shule kizembe. Umeshaelewa? Yaani usiache shule kizembe kisa una shida. Shida zinaisha. Umeshaelewa?
Ila naomba iwe siri. Kaka usimwambie kwamba mimi nimekwambia kitu chochote, lakini bado
Mimi nimeshakuelewa na mimi kakako namuelewa vizuri. Umekunywa chai?
sijala tangu jana.
Umeona sasa? Mimi nakwambia haya maisha bila kujichanganya hatutoweza. Mimi hapa leo sina hela. Kwa sababu leo mimi niko nyumbani. Nitakupa 10,000.
Ah, Brother Masubo, wewe usinipe, kaka akiziona hizo hela.
Chukua hii 10,000.
Kaka akiziona hizo hela mimi.
Wewe achana naye wala usimuoneshe. Hii utajua jinsi unavyotumia wewe. Chukua 10,000. Mimi simwambii na wala wewe usimuoneshe. Wewe si unataka msaada? Chukua hela. Twende hapo ndani unywe chai, uende zako nyumbani. Mambo mengine wewe niachie mimi, sawa?
Nashukuru brother Masubo. Asante. Asante.
Usijali, tutasaidiana.
Nashukuru.
Sawa, twende ndani unywe chai.
Da Judy, samahani. Mimi nimekuita nina shida. Hiyo naomba unisaidie. Najua ni dada yangu. Mimi naomba nikuulizie kuhusu Frank. Mbona Frank mimi simuelewi? Au unavyokaa naye unamuonaje?
Mimi mbona namuona kawaida tu Frank. Kwani amefanya nini?
Hapana. Frank nikija simkuti. Frank nikimuita nyumbani haji. Frank nafikia nimemnunulia simu, sijui simu ile iko wapi, mawasiliano hamna, na nina voice mimi ile simu hana. Yaani kwa ufupi mimi simuelewi, ndio maana nimeamua nikuje kuulize unaikaa naye hapa masaa yote.
Esther bwana. Kiukweli labda ni ukweli kwa sababu yuko busy ndio maana muda mwingi anashindwa kutumia simu, lakini mimi zaidi ya hapo kwa kweli sijui mezani kusema labda naujua ukweli wake kiundani. Esther, unajua mimi mwenyewe nilikuwa natamani sana yani siku nije nikae na wewe nizungumzie swala la Chris. Yaani Chris sasa hivi shuleni haendi na inavyoonekana yule Chris sijui sasa hivi atakuwa ameacha shule. Chris akitoka shuleni ana vijana ambao siwajui hata kwa sura. Kwanza ni hawaeleweki. Chris atakuwa anavuta bangi.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Chris anaondoka hapa kavaa nguo za shule afu shule hafiki?
Yaani shuleni Chris hafiki.
Kwa shuleni anaenda
Yaani anavaa nguo za shule. Dakika mbili unamwona huyu hapa kasharudi. Nafikiri huwa anaenda kwa wale marafiki zake wale na anakuja nao mpaka hapa. Vijana wanaonekana ni vijana ambao wameshindikana. Yaani Chris atakuwa anavuta bangi. Chris atakuwa anatumia madawa ya kulevya. Na tetesi zilizopo sasa hivi mtaani, Chris anauza madawa ya kulevya.
kwa kaka yake, hiyo habari anayo.
Kwa kweli nisidanganye. Yaani mimi bwana nimeshindwa kukaa na Frank nikaongea kuhusiana na habari za mdogo wake kwa sababu wale ni ndugu. Mwisho wa siku naweza nikaja kuwagombanisha na mdogo wake alafu ikaleta picha mbaya.
Ni kweli.
Ndio maana nimeona nikwambie wewe.
Basi Dajudu usijali. Mimi nitaongea naye Frank. Kama atakuwa analijua hilo ataniambia, na kama atakuwa alijui basi nitakuwa nimeshamsaidia kumwambia.
Haina shida.
Alafu jibu atakalonipa mimi nitakuja kukwambia.
Sawa, hakuna shida. Labda kitu kingine ni kutoa wasiwasi. Yaani sitaki kuwa muongo. Mimi kwa kweli binafsi sijawahi kumuona Frank akiwa na msichana hapa au msichana mwingine tofauti na wewe amekuja hapa kumuulizia Frank sijui. Kweli sijawahi. Esther, wala usiweke mawazo mengine kusema kwamba labda sijui ana wanawake, sijui nini. Mimi nafikiri tu ni huo busy alionao.
Haya, pia nikuache na shughuli yako.
Haya bwana.
Nimekuchelewesha, tumechambua taratibu na sijui itaiva saa ngapi.
Wala hata usijali, maana hii mboga haina hata haraka ya jioni.
Haya, nashukuru mimi kwa kunisikiliza.
Haya mwaya, wasalimie kwenu.
Haya, mimi naenda. Haya, ila baadaye nitarudi.
Haya, karibu.
Haya, asante.
Haya.
Kwa nini unakuwa mgumu wewe kufunguka? Kwa nini hutaki kufanya biashara zingine, unataka kuwa tegemezi kwangu?
Masubo, naona sasa kama unanidhalilisha.
Nakuzalilisha kwa nini?
Unanidhalilisha kwa sababu hakuna kazi ambayo mimi nimekataa kuifanya. Tupo wote muda wote tunahangaika juani, kwenye shida, tunaenda kuuza maji sehemu, wakati mwingine tunadhalilishwa, tuko wote muda wote. Lakini sasa hivi unaongea na mimi kana kwamba mimi ni mtoto mdogo, yani unanielekeza maisha.
Uko tayari wewe kufanya biashara?
Masubo, mbona kama unataka kunidhalilisha?
Sio nakuzalilisha, nakwambia mimi tumeongea mimi na wewe mambo mangapi?
Kuna kazi gani ulinipa mimi nikakataa kuifanya? Maana naona unaongea.
Biashara ninayofanya mimi ni hii.